Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko. Siri za familia.
I'm not your mom. Na unajua kabisa.
Wewe unanipa mshahara mwisho wa mwezi, si ndio?
Ukirudia.
Georgina, uko mbali mama. Twende! Twende! Twende!
Yomba yomba. Sio yomba yomba wewe.
Yo! Morgan? Are you general?
Yes.
No.
Ndio. Karibu tukae.
Nimeteseka ndugu yangu, kumbe wewe upo.
Nipo, ulikuwa wapi? Karibu tukae. Karibu nikuagizie kinywaji. Karibu upate kinywaji. Karibu. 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 Waiter.
Sasa mwanangu Abduli, tangia siku ile nitoa hospitali ukanileta nyumbani, ukaja mara ya pili kuniangalia, kimya mpaka leo. Si wa simu, si wa huduma, si wa nini. Wakati unajua fika mimi nina matatizo. Operation hujui inaendeleaje? Huu mkono uliovunjika hujui unaendeleaje? Mwanangu wewe ni kutafuta, kutafuta, kutafuta. Hicho unachokitafuta mimi nadhani mnatafuta kwa ajili yetu. Sasa kama uje kutuona wala huna mawasiliano na sisi inakuwaje?
Mama, wewe niambie una shida gani? Kwani kule kazini ulipokuwa umelazwa hospitali nani aliyeshughulika na vitu vyote?
Umeshughulika wewe, lakini baada ya kutoka hospitali, mimi nazungumzia baada ya kunitoa hospitali. Sistahili tena kuangaliwa au inakuwaje?
Ah, ukiona hivyo uje na mimi binadamu mama. Wewe unajua maisha yangu yalivyo. Umeona? Mimi pia natoka na kwenda kutafuta huko na kule, nikitakachokipata si ndio hicho hicho tunagawana. Kwa hata usiponiona muda mwingine inabidi tu uridhike tu mama.
Abduli, hata simu. Hata simu, mimi naumwa. Mama yako naumwa, hata simu. Eti unatafuta.
Kwani shida yako nini mama?
Shida yangu nini?
Kwani muda kama nakuja hapo na shida ila wewe sema kama na mimi kilichopo kinaweza kugawanyika, tunagawana tu.
Kwa hiyo kama nilikuja kuomba msaada wa pesa niseme nipewe pesa niondoke, si ndio? Lakini kuangaliwa uangaliaji, yani matatizo yangu mimi ya kuangaliwa, maradhi yangu mimi hayana umuhimu kwako, si ndio?
Hata kama mwanangu kweli unashindwa hata kunipigia simu, ina maana namba yangu hauna? Umepata matatizo yote haya kweli unashindwa kuniambia mimi mjomba wako? Wewe unajua kabisa mimi ndo baba yako, mimi ndo mama yako, uko chini yangu, umebaki na mimi. Hebu niambie, umefanya vizuri kweli?
Hapana uncle.
Mimi sijapenda, unajua eh? Yaani sijapenda kabisa kabisa kabisa, sijapenda. Ndio umejifungua, mtoto amekuwa sasa hivi, lakini matatizo uliyopata, matatizo, ungefariki ingekuwaje? Mimi ningejuaje?
Uncle, naomba unisamehe. Sio kwamba tulimaanisha kukuambia tu kutokuambia matatizo yetu.
Ila
Nahisi mume wangu labda alipitiwa na kuchanganyikiwa.
basi wote nawajumulisha kweli. Yule naye kama mwanaume ameshindwa kabisa kuconvince wewe unipigie.
Uncle, si unajua kama mimi nilikuwa siongei.
Wewe ulikuwa uongei, sikatai. Lakini mume wako
Uncle labda alikuwa amechanganyikiwa. Mama karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Raha hapa.
Nzuri, karibu.
Asante. Kwema.
Mwanangu, mimi naona siku yangu isije kaharibika tena. Ngoja mimi niondoke.
Uncle, ina maana ndio hujanisamehe kweli mpaka unafikia tu?
Nimeshakusamehe mwanangu.
Sasa mbona
Tutazidi kuongea. Sawa? Wacha niondoke, naona hali ya hewa sio nzuri.
Sasa uncle, kama Kwa nini unaondoka hata bila hata kula? Mama, una ugomvi nako?
Aka tamuweza naye anaona aibu. Alonifanyia yale anaona aibu. Ana lolote. Mimi naogopa na yeye. Aibu imemshika hapo ndo maana.
Maradhi yangu mimi hayana umuhimu kwako, si ndio?
Mama, huku ndo nakosea. Ukianza kuzungumza hivyo vitu maana yake tutakumbushana mambo ya nyuma. Vitu ambavyo mimi sivitaki.
Abdul, ukisema hivyo nakosea.
Umeelewa? Ah ah.
Kama kukumbushana mambo ya nyuma na mimi vile vile naweza nikakumbuka kwa sababu mimi sikutegemea. Kilichonileta hapa njaa, sina kitu kwenye pesa, lakini pia kilichonileta hapa kuja kukulaumu. Kwa nini uniangalie? Aniangalie nani mimi? Na unajua Rachel hayupo, Brayo hayupo. Naye anasaidia mimi, aona naangalia nani?
Natosha hiyo.
30,000. Siku zote hizo. Hujui nimekopa, hujui nini? Eh?
Mama, hicho mimi ndio nilichokipata. Umeelewa? Kwa hiyo ukipewa kitu rizika basi.
Abdul, unavyonifanyia sivyo. Yaani unaniacha nikumbuke ndugu zako waliokuwa Kongo. Eh? Yaani nakaa saa nyingine nawaza namfikiria sana mwanangu Rachel. Angekuwa yeye angenisaidia, ndo mwanamke mwenzangu na ndugu yake vile vile angenisaidia, lakini wako mbali. Hapa nakutegemea wewe mwanangu. Unavyonizungumzia hivyo kirahisi rahisi tu. Unategemea mimi nilie na nani hapa? Kama nazidiwa jirani ndo anisaidie wakati wewe mwanangu upo. Kweli? Ha? Kaa ukijua mimi ni mama yako itakavyokuwa vyovyote. Hata dunia isimame milele, lakini mama yako ni mimi. Na huna uwezo wa kubadilisha kwa kupata mama mwingine.
Ah ah, tusiongee hivyo mama. Wewe mwenyewe nafikiri unafahamu tulikotokea mpaka hapo. Umeona? Kwa hiyo tusikumbushane mbali. Mimi nakwambia kabisa mama.
Kukumbusha, acha nikukumbushe.
Ah.
Na kukumbusha kwa sababu mimi mwenyewe haya yalotokea sio kama nilipanga.
Ah, General Morgan.
Aha, yo mama vipi?
Ah, safi tu.
Aha.
Naam.
Umelala salama?
Nimelala salama lakini sikupata usingizi kwa kweli.
Kwa nini hujapata usingizi?
Sikutazamia leo kama nitarudi kulala katika nyumba kama namna hii. Yeah.
Ah, basi ndio mambo ya Mungu.
Naam, asante sana.
Leo umelala?
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ndio.
Ndio.
Basi bwana, hapa ndio nyumbani kama nilivyokuambia jana.
Ndio.
Karibu sana.
Naam. Ah, siku hizi mnajenga nyumba nzuri, nyumba kubwa. Lakini Morgan, vitu vingine unahatarisha maisha yako.
Kama
Vitu kama ile inaweza kukuangukia. Kwa nini uweke ceiling board ya kawaida tu? Vitu kama haya matofali yatakuangukia hapa. Eh?
Yomba yomba, mimi nilikwambia.
Alafu kabati za vyombo zilikuwa na kama jikoni. Sasa hivi vyombo mnaweka kwenye varanda hivi. What is this?
Yomba yomba, mimi nilikwambia yale mambo ya zamani yamepita. Huu ulimwengu wa kisasa.
Okay.
Hii haiwezi kuanguka bwana. Hii ni marembo kwa ajili ya kwenye paa.
Okay.
Wataalamu wanaita gypsum.
Okay. Gypsum.
Gypsum board, yeah. Zamani tulikuwa tunaweka ceiling board, unakumbuka?
Ceiling board tu eh.
Sasa badala yake ndio vinakuja vitu kama hivi.
Tena rangi ya kaki na ukitaka mwenyewe muite fundi akupigie rangi. Like sasa eh?
Sasa hivi vina utaalamu, vina utaalamu zaidi. Ndio maana nimekuambia sasa hivi teknolojia, utaalamu umeendelea, umeongezeka.
Hawezi kukurupuka tu saizi hapa ajifanye mama from nowhere. Umeelewa? Mimi nimepata shida. Nimehangaika, mimi simjui huyu hapa. Umeona? Saizi hapa ameamka tu asubuhi aanze kuniambia mimi eti wewe si mwanangu, sinamsaidia basi tu kwa sababu ndo mama ndo vile. Alafu na wewe naomba tujadiliane pale kuanzia pale tulipoonana. Sawa, mpaka hapa tulipo. Maisha yangu ya kutoka pale tulipoonana kurudi nyuma sitaki kusikia.
Kwa hiyo usiniambie maeneo hayo umeridhika kuyaona?
Ah, nimeyapenda baby. Yako vizuri.
We.
Asante.
Alafu wewe huko shuleni ndo wanataka uwe na nywele za namna hii. Nataka uwe unabadilisha kidogo hebu.
Ndio. Si unajua bwana.
Niambie. Ah, hapa ni sehemu ambayo ni tulivu, tuko wenyewe wawili, mimi na wewe, mimi na Francisca wangu.
Ni kweli. Unaona?
Francisca na kigani wake, eh?
Wanapendana
Wanapendana wenyewe. Au nipendi?
Ah.
Shuleni kule sio kaa kuna eh?
Ah, wapi hamna. Siwezi kufanya hivyo mpenzi. Unajua nakupenda eh?
Kweli eh?
Sana.
Yaani sijaona mwingine mimi.
Unataka niseme I love you too, I love you double double. I love you double double. Yaani ninakupenda ni hivyo yani.
Basi hujaacha mambo yako.
Angalau kisi kidogo hapa.
Asante baby.
Ah, eh.
Ah, siachi. Siachi. Aha.
Ah.
Baby. Swali langu mimi bado nakukumbusha tu.
Kitu gani?
Kumrudia Mungu.
Sawa, nashukuru sana.
Ndio, ndio.
Nashukuru, asante kwa kunipokea, asante kwa kunistiri.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana.
Ndio.
Sasa kutoka hapa ndo nitakuwa naanza safari ndefu ya mimi kama Yomba Yomba kutafuta familia yangu, kutafuta wengine, lakini nashukuru nimepata sehemu nzuri sana ya kujistiri.
Ndio. Mimi nakuhakikishia Yomba Yomba, wewe utakaa hapa mpaka utakapokuwa mwenyewe unataka kuondoka.
Naam, naam, ndio, ndio. Asante sana.
Hapa ni nyumbani kwako.
Asante sana. Asante sana.
Wala usio na wasiwasi wa aina yoyote.
Asante. Naam. Huu ndio ustaarabu na fadhila ya sisi watu wa zamani. Si kama vijana sasa hivi wana fadhila na sidhani. Watu mnakuwa wastaarabu, mtu unakuwa na huruma, mtu unakuwa na moyo wa kiutu. Sasa sijui kama siku hizi iko hivi.
Dunia imebadilika na utu umepungua.
No.
Kwa hiyo wako vijana lakini wachache.
Ndio.
Vijana wengi wamebakia wabinafsi, lakini wako vijana wazuri pia ambao bado wana hofu ya Mungu.
Okay, okay.
Wapo wengi, si sema wachache, lakini wapo wengi. Kwa hiyo ndio hivyo. Na
Na hivi vitu nini maana yake hizi? Ni friji mnaweka juu au?
zamani unakumbuka tulikuwa tuna zile feni zinazunguka, unakumbuka?
Panga boy.
Panga boy.
Yeah.
Sasa teknolojia sasa hivi utaalamu,
Panga boy ndio alikuwa anakaa pale na tundu iko pale ya kuwekea panga boy.
sasa sayansi sasa hivi ndio wanaleta vitu kama hivi. Hii ni inaitwa air condition.
Usijali. Jumapili hii tutakuwa pamoja kanisani.
Kweli baby? Ah, mimi nitafurahi jamani. Oh.
Lakini mpaka ngoja kwanza, nataka nijue kwanza programu yangu. Kama programu ya Jumapili haijabana sana, tutakwenda.
Ah.
Sasa nataka na mimi niwe mpendwa.
Basi mimi nakuombea kwa Mungu, najua hizo programu zote Mungu anazijua zitakaa sawa.
Vivian naye tutakuwa naye?
Vivian, nitamshawishi. Naendelea kumshawishi, ananielewa.
Mwambie.
Eh.
Okay. Leo ni tumeenjoy kidogo vya kutosha.
Yeah, baby. Nakutaka.
Kuna sehemu hapa nataka nikupeleke kidogo. Pale.
Wow. Lakini mimi naogopa maji.
Kaogelee kidogo.
Eh. Naogopa maji baby.
Mama,
Ongea nakusikia.
kesho kuna mkutano wa wazazi, kwa hiyo naomba uhudhurie.
Ushasema mkutano wa wazazi. Mimi mzazi hapa? Hmm? Babako si yupo? Mamako si unajua alikolala kule, si ushapelekwaga? Si unaelewa kila kitu? Hebu usinisumbue. Niko busy. Sawa eh? Unanielewa eh? Hem, niache kabisa.
Hivi mama, kwa nini huwa nikikuuliza swali lolote kwa furaha na changamka, kwa nini unajibu majibu kama hayo? Hivi kama ningekuwa mtoto wako wa kuzaliwa tumboni, ungekuwa unajibu majibu kama hayo?
Lakini kumbuka mama, itafika siku au hatua na mimi nitakuwa ninakujibu hivyo. Kumbuka, Mungu anakuona.
Gavin sasa hivi ana akili eh? Huu ujasiri wa kuniambia mimi hivi anaupata wapi?
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Habari za kazi?
Salama, vipi wewe?
Salama kabisa.
Unasumbuliwa na nini mzee wangu?
Sio mimi. Kuna rafiki yangu nimemleta ipo hapa.
Sasa kama sio wewe, kwa nini umeingia mzee wangu wakati tuna wagonjwa wako hapo wanahitaji huduma na wanahitaji huduma ya haraka? Wewe unaingia na kumbe sio wewe mgonjwa na kuna mgonjwa mwingine yuko nje, kwa nini?
Hapana, nafahamu una wagonjwa. Lakini sasa nimekuja, nimeingia mimi mwenyewe kwa sababu ya mgonjwa mwenyewe jinsi alivyo. Kidogo ana matatizo. Ana matatizo kidogo ya akili. Na nadhani kwa sababu alipotea muda mrefu sana. Alikuwa hajulikani alipo. Kwa hiyo baada ya kuonekana ni kama amechanganyikiwa fulani. Unaona? Kwa hiyo nikaona basi bora nije kwanza nikuelezee hali hiyo kabla hujaanza kumfanyia uchunguzi. Ni kwamba kama amechanganyikiwa fulani hivi, kama ana matatizo fulani ya akili hivi, hayuko sawa. Alipotea miaka 25, lakini yeye bado nadhani yuko katika kipindi kile kile cha miaka 25, sijui miaka 30 huko iliyopita.
Mimi nadhani mwache aingie alafu tuone tunafanyaje, lakini nitakachoweza kukusaidia ni kwamba hapa nitakachofanya labda ni kumpima, kuangalia hali yake ya pressure, kama kisukari na nini na nini, lakini vitu vingine vyote nafikiri vinahitaji aonane na mtaalamu wa magonjwa ya akili ambaye pia tunaye hapa. Kwa hiyo atamuona kwa ajili ya kusaidia mambo mengine, lakini kwangu mimi hilo litakuwa liko nje ya uwezo wangu.
Ngoja basi nimwambie aje. Asante sana.
Nasikiliza
Chagueni. Weekend twende wapi?
Wewe ndo unatutoa nini? Eh?
Kwa hiyo ndo mkurupucho wote wa kuja kukaa hapa, hilo ndo la kuzungumza.
Magari tena mafuta.
Wewe umejuaje kama magari yana mafuta?
Unakumbuka ile siku ile lini nilishasahau. Uliingiza mafuta gari.
Mpaka leo ndo atakuwepo.
Sijuzi kati tu hapo.
Yes, karibu.
Are you a doctor?
Yeah.
Are you a doctor? You? Jesus Christ. Mbona mimi nakuona wewe bado mdogo sana? Madaktari mnakuwa vijana namna hiyo. Umesoma lini? Umepata experience lini? Umekuwa na ujuzi kiasi gani? Mbona bado mtu mdogo? Hamna madaktari watu wazima kunitibia mimi?
Mzee wangu.
You are still very young, my dear. Daktari sio kusoma, lazima upate na experience, si ndio? Wewe bado mdogo sana.
Mzee wangu, sikiliza nikwambie. Unayeniona hapa mimi ni dokta. Sio dokta wa kubahatisha. Sawa eh? Wewe ni mgonjwa na unapaswa ukae hapa ili uweze kutibiwa. Hivyo vingine vya mambo ya kijana, sijui amefanya nini, sijui amefanya nini, havihusiani.
Mambo nchi yamebadilika kabisa. Kumekuwa hamna maadili kabisa. Watoto wadogo wanakuwa na nafasi kubwa namna hii. Eh? Zamani dokta ana miaka 40, 45, 50. Yuko na full experience, magonjwa mengi amepitia. Anyway. Okay.
Mzee, unahitaji huduma au huhitaji huduma?
Nahitaji huduma, the right hasa huduma sahihi. Uko bado kijana sana. Eh?
Wewe umezoea kutibiwa na watu wa aina gani?
Madaktari wa zamani walikuwa watu ambao ukimuona unastuka. Ni mtu mzima, ana uadilifu, ni mtu ambaye amebobea katika udaktari. You are still very young.
Lakini hii sio zamani.
Haya. Okay.
Hapa tunazungumza wakati huu, sio zamani. Mzee. Ulimwengu uliotoka wewe wa miaka 25, 30 iliyopita sio ulimwengu huu wa sasa hivi. Ulimwengu huu umebadilika sana. Kila kitu ambacho unakiona kinarahisishwa kwa maisha ambayo tunaishi. Kwa mfano, Leo umeshangazwa na mimi kuwa dokta nikiwa bado kijana. Wapo ambao ni vijana zaidi yangu na ni madaktari wakubwa.
Really?
Ehe, haya tuseme haya magari na mafuta, ehe. Kwa hiyo
Mimi mwenzenu nimechagua twende Kunduchi.
Hiyo paka kupa nani kwanza? Sijekaa wewe una hela mwenzetu unataka kututoa, sio?
Niwatoe wenyewe mnitoe.
Subiri kwanza taratibu. Umekaa, yani ulikaa ukawaza nini mpaka ukaja na hilo swala?
Nimeona kila siku tunakaa nyumbani. Kila siku tunakaa nyumbani. Kwa nini tusitoke kifamilia twende tukaburudike na sisi?
Huyu atakuwa na hela. Twende sawa Kunduchi sawa, tutashukuru tutoa.
Nyie mnitoe au mimi ndo niwatoe?
Sasa sisi ndio umeleta mada.
He.
Yes. Miaka 25 wakati tunasimuliwa inawezekana hakukuwa na madaktari wa aina design yangu mimi. Na hakukuwa na vipimo kama hivi ambavyo leo unaviona. Sasa hivi dunia imebadilika, inabidi ukubaliane na utandawazi.
There's a lot of mistakes. That's why mtu anaugua kichwa, mnapasua miguu. Mtu anakuwa hajabobea, akili yake inakuwa haijatulia, ana mengi ya kufikiria, anataka kuangalia wanawake huko. Anyway doctor, anyway.
Okay, lakini mimi ninachokiamini kwenye maisha ni kwamba maisha yamebadilika sana. Na inakupasa uwe makini. Naomba kufungue kifungo chako. Mzee wangu ulikuwa ukiishi wapi wewe?
Ni nje ya mji, nje ya Dar es Salaam. I don't know place. Lakini ni nje hapa.
Okay. Zamani kulikuwa kuna kidude mfano lazima utikise pa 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 pa. Alafu unaweka huko. Sasa hivi hichi kitu unafanya ni kuwasha tu.
So hivi zamani ulikuwa huweki huku. Huku ulikuwa unaweka kwa mtoto mdogo. Ulikuwa unaweka chini ya ulimi hivi. Eh? Alafu sindano zinachemshwa. Sindano zilikuwa zinachemshwa. Maana yake unatibiwa peke yako alafu unarudisha tena kwenye moto. Sindano siku hizi zinapinda za plastic. Sasa mambo yakoje?
Anaonekana ni mtu wa zamani kuanzia kiatu mpaka kichwani.
Kwanza stori zako za zamani zinanifanya nianze kuona ulimwengu mpya.
Bahati mbaya lakini one day ningekuja hapa na redio yangu ile ya cassette.
Naomba nikabidhi nafsi yako tu.
Brother. Na?
Takubabua.
Mbaya zaidi sijawahi kuona mwanamke mweusi hata mmoja tangu nimerudi. Wanawake wote weupe.